Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Tuko ndani ya juma la 14 la mwaka A, mwaka wa kanisa, siku hii ya Jumatano, tunapotafakari Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa taifa la Mungu, jana siku ya Jumanne tulimsikia Kristo akitoa mwaliko baada ya kuyaona mahangaiko ya watu na namna ambavyo neno la Mwenyezi Mungu lilivyokuwa likitumika hata kwa wale ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewaita. Akawaambia, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi shambani mwake. Leo tunamuona Mungu mwenyewe akiita watenda kazi shambani mwake ili awatume kwanza kwenda kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Na katika kuhubiri huko, basi kazi ya ukombozi iendelee kufanyika. Na anawapa amri na uwezo ambao yeye mwenyewe kimsingi alikuwa nao. Baada ya kuwaita, anawapa uwezo, anawapa mamlaka ya kueneza ufalme wa mbinguni. Tunaona miongoni mwao Yesu anaita wa kila aina na kila namna anaowataka yeye, ili waende wakaueneze ufalme wa mbinguni. Anawapa makatazo, lakini anawapa yale ambayo wanapaswa kuyatenda. Mimi na wewe tumeitwa pia, kila mmoja wetu kwa jina lake, kwenda kutenda kazi katika shamba la Bwana. Na kama haitoshi, Kristo ametupa mamlaka na uwezo huo, ili kwa jina lake tuweze kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Zaidi sana kueneza ufalme wa mbinguni. Anatutuma tukiwa hatuna uwezo, anatutuma akiwa ametupa uwezo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema sisi tulioitwa katika shamba lake, katika mavuno yake, kwa namna mbalimbali za maisha yetu, tuweze kweli kueneza ufalme wa mbinguni. Wapo walioitwa katika maisha ya sakramenti takatifu ya ndoa waweze kushuhudia habari njema na kueneza ufalme wa Mwenyezi Mungu katika kuishi kwa uaminifu na kwa upendo na kwa uvumilivu, kwa huruma na kwa kusamehe katika maisha ya sakramenti hiyo ya ndoa. Hao pia ni watendakazi katika shamba la Bwana kwa roho ya kueneza upendo na uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Wapo walioitwa katika daraja mbalimbali ndani ya kanisa, upadre, ushemasi, uaskofu. Hawa pia ni watendakazi katika shamba la Bwana. Tuwaombee waweze kutenda kazi hiyo vema ya kueneza ufalme wa mbinguni, kwa sababu uwezo wamepewa na mamlaka wamepewa. Wayatumie vema mamlaka hayo na uwezo huo, si kwa faida zao binafsi, bali katika kueneza ufalme wa mbinguni. Na tupo katika idadi kubwa tulioitwa kwa sakramenti ya ubatizo.
Tukashirikishwa ukuhani, ufalme na unabii wa Kristo. Tusiogope, uwezo tumepewa, mamlaka tumepewa ya kutumia vema ukuhani wetu, unabii wetu katika kujenga ufalme wa mbinguni. Watenda kazi ni wachache, yatupasa daima kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee sisi watenda kazi wa kufaa tena wenye roho ya Kristo katika shamba lake, ili ufalme wake uendelee kuenea. Niliyekuletea tafakari hii naitwa Padri Pasco Jacobo Kidando kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Itaga. Tumsifu Yesu Kristo.